Nini kilikuvutia ukaingia katika sanaa ya uigizaji?
Kwanza tu mimi ni mwigizaji, nilikuwa napenda kuigiza. Ilikuwa ni ndoto yangu siku moja niwe mwigizaji, lakini kwa kipindi kile pia makundi au sanaa kwa jumla ilikuwa haikuwa imekuwa hivyo. Ilikuwa kuangalia hizo TV zenyewe kuzipata, kuangalia uangalie kina Waridi na kina Bishanga ilikuwa ni mbinde. Kwa hiyo ndoto zangu ilikuwa ni siku moja kama ningekuwa kama yule dada vile wanavyo. Yani hivyo tu nielezee maisha, kuna maana kuna changamoto kidogo tulipitia katika ukuaji na nini. Kwa hiyo nilikuwa natamani tu siku moja mimi niigize kama yule, niongee maisha, nifundishe kwa kupitia sanaa na vitu kama hivyo. So siku moja nikiwa nimeingia tu Dar es Salaam, Mungu akanijalia jirani yetu akawa ni Waridi. Kwa hiyo nilikuwa nampenda kila siku naenda kumsalimia yule dada, namsaidia kazi zake nyumbani, da Waridi sijui nini, naye akanichukulia mdogo wangu. Kwa hiyo tukaishi kama mtu na mdogo wake hivyo. Mwisho wa siku akiwa anaenda kazini shooting, na mimi niko nyuma yake vile nambebea mizigo yake, nafanyia, namsaidia. Kwa hiyo anapotakiwa mtu ataka kupita kidogo, kufungua geti ama kuchota maji pale, aketi yupo, mchukueni huyu hivyo. Kwa hiyo mwisho wa siku nikaingia rasmi, lakini nikawa nimetimiza ndoto zangu.
Na usajili pale Nyota Ensemble uliupataje? Maanake kama ulivyosema hapo awali kwamba ulikuwa kama msaidizi hivi binafsi wa Waridi.
Yeah.
Ikitokea nafasi kwambia Keti mpita hapo fanya hivi.
Yeah.
Ilikuwaje ukapata usajili sasa rasmi katika kikundi cha Mambo Hayo?
Hey, mimi kwanza ni mthubutu. Walicho, kwa sababu nilikuwa nakuja naangalia tu, niko tu natamani, lakini nakuta nafasi pia ilikuwa ni ngumu sana kupata, sababu kipindi kile walikuwa wanacheza watu wanne tu na walikuwa wanajiita 4 for you, yani Bishanga, Waridi, Aisha, Rich. Umeona? Kwa hiyo walikosea tu siku moja wakanipa nafasi, yani walivyokosea tu wakanipa nafasi, ilikula kwao, sababu walisema hatukuachi.
Okay.
Lakini na watu pia walipokea, kuna msichana kaja mmemwona yule, yani matata kweli kweli. Umeona? Kwa hiyo sikufanya tu makosa, nilipata kale ka nafasi nikakafanyia kweli. Mwisho wa siku ikawa sasa kitakiwa mtu fulani yule tumuite. Mimi nikacheza hapo hapo kwa sababu walikuwa hamna mambo ya labda utafanya interview au si mtapimwa, mimi nilipimwa moja kwa moja kazini na kazi iliendelea.
Walikupa sini gani? Ya mchezo gani? Nyota ilikuwa au?
Ya, tulikuwa tuko, nakumbuka ilikuwa ni kwenye baa moja tuko pale, mimi ni msichana mmoja ambaye niko na mwanaume, yaani nimefumaniwa.
Aha.
Umeona eh? Nilifumaniwa na mdada mwingine, tulikuwa kipindi hicho wadada tulikuwa na Mona Lisa na mwingine anaitwa Joyce, alishafariki, Mwenyezi Mungu amrehemu.
Amen.
Yeah. So kwa hiyo yani kukatokea zile mabishano pale, yani zile kuchambana za Kiswahili kabisa na mwenendo unaendana na, yani nilifanya kitu kimoja matata sana. Kwa hiyo vile ndivyo walivyopendezwa nami na walianza kunitumia kuanzia pale. Japo pia tulikuwa tupati chochote, lakini mimi niliona wow, sasa nimefikia kwenye ndoto zangu.
Wow, hongera, ukapata usajili rasmi.
Hapo hapo yani nikawa kila inapotakiwa okay, anatakiwa msichana hivi hivi, tumchukue yule, tumchukue yule. Na hivi niko hapo hapo nakaa na Waridi kipindi hicho. Kwa hiyo ilikuwa sio ngumu sana.
Waridi alikuwa akikwambia una kitu gani ndani yako?
Haya, Waridi yule nina historia naye kubwa sana. Of course yeye ndo alianza kuniona naweza na alinipa moyo hivyo, yani ni Waridi. Na kipaji changu alikiona yeye kabla ya mtu mwingine yote.
Okay.
Na watu wote walionijua kwa kipindi hicho walinijua kwa sababu ya Waridi. Kwa hiyo pia kwa sababu yeye alikuwa ni msanii wa siku nyingi, niliweza kuona na watu wengi ambao pia waliweza kunijua kwa kupitia dadangu huyo.
Okay.
Yeah, so.
Yeye Waridi alivyokuwa akikuona alikuwa anakuambia una nini? Natamani kuona ile kauli aliyokupa ikakufanya useme kwamba jamani, mimi nimetoka Mwanga kuja huku, sasa naona safari yangu hapa ndio inaenda kuanzia.
Oh. Of course alikuwa ananiambia ni wewe ni mwigizaji kabisa. Yaani wewe, yani hivyo alikuwa ananiambia tu wewe ni mwigizaji kabisa. Ukipata nafasi wewe. Yaani huyu anaweza, anambia kina Bishanga huyu anaweza, kaka toto. Yaani kwa sababu mimi sina mwili mkubwa wa kutisha. Kwa hiyo sasa hivi ni mtu mzima. Niko hivi. Ushanielewa? Maana yake nilivyokuwa na miaka 20 huko 18, mimi nilikuwa ni unapata picha kwamba nilikuwa kama mtu kana namna gani.
Tunakukumbuka.
Yeah, so wow.
Tunakukumbuka, ulikuwa mrembo kweli kweli. Ingawa bado ni mrembo, bado ni mrembo.
Mrembo lakini sina mwili mzuri wa kutisha, yani kama anakuja yule, lakini sasa ni machachari.
Yes.
Yani mtu ambaye anathubutu, afu ukimwangalia kimtu chenye kijai hata hapa. Kwa hiyo ni mtu fulani alikuwa anachekesha tu automatically. Kwa hiyo Dawaridi alikuwa anacheka, anambia ni aka kanyau aka, walikuwa kuita kanyau aka kanyau aka sijui ni nini hivyo, lakini ndio ulikuwa mwanzo wa maisha yangu, ulianzia hapo.
Wow. Okay.